Bidhaa nyingine ambayo nataka kuongelea hapa Mheshimiwa Spika ni uingizwaji wa pombe nchini kwetu. Na katika imani zetu hapa Mheshimiwa Spika, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuna dini, lakini wananchi sisi ndio tuna dini. Sasa mimi najiuliza kama wananchi tuna dini na kila mtu kwa imani yake, wako tunaamini pombe ni dhambi na wengine wanaamini pombe ni haramu. Mheshimiwa Spika, kwanza niseme mimi sio mtumiaji wa pombe, lakini sina sababu ya kutokutetea maslahi ya watu ambao wanatumia pombe na kama ziko nchini kwetu zinatumika. Mheshimiwa Spika, mara ya mwisho nilipokuja hapa nikazitetea pombe zetu za kienyeji, sikupewa majibu mazuri na serikali, na Mheshimiwa Simbachawene akaahidi vizuri sana hapa kwamba atalifanyia kazi, na Mheshimiwa Waziri ni huyu huyu na naibu waziri ni huyu. Sasa leo Mheshimiwa Spika, nimekuja na pombe zenye thamani kubwa sana hapa. Nataka Mheshimiwa Waziri aniambie hizi pombe ziko hapa nchini zinafanya nini, na hizi pombe kwa namna zinavyouzwa bei gari. Hapa nimekuja na pombe mpaka ya 270,000. Alafu pombe hizi nimeenda kuzinunua kwenye hoteli kubwa hapa Dodoma pale Morena kwa Shabibi, ambapo ninaamini watu ambao wanaenda sehemu ile ni mawaziri wenyewe, makatibu wakuu wa wizara, labda na wabunge wenyewe na wafanyabiashara wakubwa wakubwa ndio wanaenda sehemu ile. Sasa swali, kama serikali haina dini na pombe ni dhambi, hizi pombe zinafanya nini hapa nchini? Smirnoff. Nisaidie kutoa mama. Greenfish, hiyo inaitwa sijui Greenfish, wanywa pombe wanajua. Sijui kuna Hennessy, kuna Jack Daniel, kuna nini hii inaitwa ni Hennessy nyingine. Hii inaitwaje? Inaitwa Gordonson. Haya, naomba hizi za Tanzania. Hizi ndio za kwetu za Tanzania zinazozalishwa hapa KVANT na Konyagi. Mheshimiwa Spika, swali langu, hizi zote nimenunua kwa Morena kwa Mheshimiwa Shabibi, zinagharimu zaidi ya 500,000 hapa zilipo. Swali najiuliza, hizi pombe zinafanya nini? Tafsiri yake wako watu ambao wanatumia hizi. Sasa mimi najiuliza, kwa nini pombe zetu mfano wa pombe wa gongo zinamwagwa? Vijana wenzangu kule wakimbiza mwenge kule Mtwara walimwaga pombe za Watanzania wapika gongo. Kwa nini tunadharau ubunifu wa Watanzania? Kwa nini tunadharau mawazo ambayo Watanzania? Sasa mimi najiuliza, kwani viwanda maana yake nini? Viwanda si vinaanza na wazo? Mtu akipata wazo, si ndio atengeneze bidhaa kwa hali ya kawaida? Au China wanaotuletea makorokoro feki humu nchini kwetu wanafanyaje? China kila mtu, hata mtoto wa miaka 10 wana kiwanda chao, wanatengeneza maproduct mabovu, ndio wanatuletea huku kwenye nchi zetu. Sasa sisi kama yuko Mtanzania ambaye anaweza akapata wazo la kutengeneza gongo mpaka watu wakalewa, jamani, si Mtanzania huyu alipaswa apewe sapoti? Sasa nyie ubunifu ambao mnautaka, mnataka ubunifu upi?